Peleke Mikocheni. Sofia, Sofia, nikupeleke na Ilala. Nakuzimia. Vibaya, vibaya, nakuzimia vibaya, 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 nakuzimia vibaya, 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 vibaya. Now listen to me, baby. Before I love and leave ya, they call me heartbreaker. I don't wanna deceive ya. Yeah. If you want for me, I'm not easy to please. I'ma tear you apart. Told you from the start, baby, from the start. Nakuzimia vibaya, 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 nakuzimia vibaya, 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 nakuzimia vibaya, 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 vibaya. Sofia, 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 ah, ah. Sofia, Sofia. Sema yeah, yeah. Sema Ben Pol, Ben Pol. Sema whoa, whoa, Ben Pol. Sofia, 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 Sofia. Tuna enjoy show? Tuna enjoy? Okay, kuna kaimbo kamoja mimi nakapendaga sana, sijui kama na kenyewe mtakakumbuka. Kanaenda hivi: kama pete yangu inakuchoma kidoleni, ni kama pendo langu linakuchoma, bora kuitoa pendo kulivua, bora kuitoa moyoni mwangu mi, bora kuitoa pendo kulivua, bora kuitoa moyoni mwangu mi.
Nashukuru sana. Thank you very much.
Bila kupoteza muda, sasa tunaenda kuuliza maswali. Tunaenda kuuliza maswali.
Swali namba 4.
Asante contestant number 10. Utapenda kujibu kwa Kiswahili au kwa Kiingereza?
Kwa Kiswahili.
Asante, lugha yetu ya taifa. Tuna changamoto ya hali ya mazingira kwa wilaya ya Kinondoni. Je, kwa mtazamo wako, ni nini tufanye ili kukabiliana na changamoto hii? Naomba tusikilize tafadhali, naomba ukimya tumsikilize mrembo wetu akijibu.
Asante sana.
Labda nirudie tena, nimemuuliza hivi. Tuna changamoto ya hali ya mazingira kwa wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa mtazamo wako, ni nini tufanye ili kukabiliana na changamoto hii?
Cha kwanza, kwa wilaya yetu ya Kinondoni, kwanza ningependa tungeweka mitaro haswa kwenye kipindi cha mvua. Cha pili, ningependa kuweka vitu vya kuwekea taka. Pili, cha tatu, ningependa kungekuwa na kwanza, cha tatu kungekuwa na vitu vya kuwekea taka. Kingine kungekuwa na cha nne,
Tumpe nafasi, tumpe nafasi please. Tumpe nafasi.
kingine.
Asante, utapenda kujibu kwa Kiswahili au kwa Kiingereza?
Kwa Kiswahili tafadhali.
Lugha yetu ya taifa, asante. Kunaonekana kuwa na changamoto ya tatizo la ajira kwa vijana. Je, kwa mawazo yako, tunawezaje kukabiliana na changamoto hii?
Asante kwa swali. Kwanza kabisa, siku za hivi karibuni Tanzania imekumbwa na changamoto ya kutokuwa na vijana kutokuajiriwa kwa sababu ya uchumi kutetereka wa taifa la Tanzania. Vile vile vijana wamekuwa sana wakiwa tegemezi kwa kuhisi kwamba wao wanaweza wakaajiriwa moja kwa moja baada ya kumaliza mafunzo ya chuo kikuu na kupata vyeti, wanaweza wakaajiriwa moja kwa moja. Kwa hiyo hii changamoto imekuwa kubwa sana kwa siku hizi za hivi karibuni kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa jinsi ya kutatua hii changamoto, vijana kama vijana wanatakiwa wawe na elimu ya ujasiriamali ili wasiwe tegemezi kwa kuajiriwa. Yaani wasiwe na fikra kwamba nikimaliza chuo kikuu nitaajiriwa moja kwa moja, bali wawe na uelewa kwamba nikimaliza chuo kikuu naweza nikaajiriwa au nisiajiriwe. Kwa hiyo kama sitoajiriwa, nitajiajiri mwenyewe kwa kufanya vitu tofauti kama biashara ambazo ni biashara ambazo zinakubalika kitaifa, ambazo sio haramu. Vile vile elimu inatakiwa itolewe toka ngazi ya shule ya msingi kuhusu ujasiriamali ili kusaidia vijana wakifika umri wa kujiajiri au kuajiriwa wasiwe tegemezi
In our community?
Thank you for the question. Social welfare is a phenomenon that deals with the well-being of a human being, that is physically, emotionally, and socially. So the role of a woman in nurturing the social welfare of a community is very big. It all starts from the family. As we all know, life begins from a woman. That the woman is the one who raises children. So from raising children in the right way, giving them the right emotional support, giving them the physical support for their dream, you're already nurturing their welfare, because they will grow up to be human beings, that is men and women who are ready to promote not only their social welfare, but the welfare of the whole community. But not only at the family level, even at the community level, women have been known to stay together and gossip. But then the role of women can be bigger than that. Instead of gossiping, women can stay together and talk about productive ideas. So women have been a good example, and they can even be a bigger example as they sit and talk about more productive ideas about how to develop our social welfare. But also at the national level, as we know, we have some members of parliament, but we could have more leaders who are women, who in their power and as women can stand and promote the social welfare. Any service that includes education, as we know, we have so many educated women, even in beauty pageants, whether it's in development, in any area of the social welfare, women can stand because life is where a woman is. Life begins from a woman, and so a woman can better and nurture the development of the community. Thank you.
DJ, fanya kama unawatoa hivi. Tunatoka taratibu.
Contestant, I mean the second runner-up. The second
Niko na mshindi wa Miss Ustawi 2017 anaitwa Alice. Mambo vipi?
Poa, asante.
Hongera. Sauti vipi?
Ndo ilivyo.
Ah, okay. Niambie unajisikiaje? Obviously unajisikia vizuri, lakini niambie mashindano yalikuwaje?
Mashindano yalikuwa ni magumu. Sio kwamba unaingia eti unasema mimi ndio nitakuwa mshindi. Actually unaingia pale alafu unaanza hadi ku lose confidence, kwa sababu mimi sikuingia kwa sababu nilijiona na mwili sana. Yaani niliingia tu nikijaribu bahati yangu, nikamwomba Mungu anisaidie, na kulikuwa kuna yani wote walikuwa wanaweza na wote ni marafiki zangu. Kwa hiyo mashindano yalikuwa ni magumu na mpaka leo tulikuwa hatujui nani ataingia. Nilikuwa tunaomba na kumwamini Mungu kwamba atanisaidia na kweli amenisaidia.
Okay. Umesema mashindano yalikuwa magumu na kila mtu alikuwa anastahili. Ni kitu gani ambacho unahisi obviously Mungu amekusaidia, lakini ni nini ambacho unahisi kilikuongezea point?
For me I guess ni confidence, cause ndo kilichonipa hata nguvu ya kujoin, kwamba nilibarikiwa na bahati hiyo, na kila mtu akawa anasema ukienda ukiwa na confidence, ukismile. Mimi napenda kusmile na confidence nilibarikiwa tangu kuzaliwa, basi nika join na naamini hivyo ndo vimenisaidia hata kwenye kushinda.
Jukumu lako ni lipi hasa kama baada ya kushinda hivi?
Jukumu langu mojawapo kubwa ni kwenda kupeperusha bendera, yani ku represent ustawi kwenye Miss Higher Learning. Kwa hiyo hilo ndo linalofuata, lakini pia kwenye kazi tofauti za ustawi wa jamii ambazo nitakuwa representative wa chuo cha ustawi.
Safi sana. Wewe unafanya nini? Unasoma nini chuoni?
Mimi nasomea ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii. Safi sana. Kitu gani ambacho unaweza kuambia marafiki zako ambao wale hawajaweza kushika nafasi yako wewe, lakini unataka kuambia?
Ninachotaka kuambia kwanza, nawapenda na nawashukuru sana kwa kunipa support, kwa sababu tulikuwa tunaishi kama familia. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba hata kama hawajashinda, mimi mwenyewe walikuwa wananiogopesha kwamba naweza nisiwe mshindi kwa sababu wako vizuri. Kwa hiyo najua hata huu ni mwanzo wa mambo mengi kwao, na wale ambao wataweza kushiriki tena mwaka kesho nitakuwa very happy kuwaona tena.
After Miss Ustawi tunategemea utashiriki hata Miss Tanzania?
Yes. Nategemea kushiriki Miss Tanzania and go to hata Miss World au hata any international pageant ambayo nitaweza ku represent bendera ya Tanzania vizuri.
Hapa kwenye mashindano ya kumtafuta mrembo wa Miss Ustawi mwaka 2017 nimekutana na Miss Tanzania 1998. Yes, Mrs. Basila. Hello.
Hello.
It's nice to see you.
Thank you so much. It's a pleasure.
Wewe ulikuwa chief judge. Niambie mashindano yameendaje kuanzia mwanzo?
Kwa kweli mashindano yalikuwa mazuri kama ulivyoona, wasichana wote walikuwa warembo na walikuwa wamejiandaa, na sisi kazi yetu tulikuwa tunaongozwa na kanuni za mashindano ya dunia, kwa sababu huwezi ukadharau kwamba hii ngazi ya chini sana tusifate vigezo. Kuanzia hapa tunatafuta mshindi Miss Tanzania, tunatafuta kina Basila Mwanukuzi wengine, kina Nancy Sumari wengine, kina Faraja Kotta wengine, na wengine ambao unawafahamu wako wengi, ambaye ataiwakilisha Tanzania, lakini pia atatuwakilisha katika mashindano ya dunia, na pia ataenda kuwa balozi atakaporudi hapa Tanzania, ataenda kuwa balozi wa slogan ya Beauty with a Purpose, yani urembo na malengo. Kwa hiyo tulizingatia vigezo kwa weledi na tulikuwa tunaongozwa na kanuni za mashindano ya dunia ambayo sisi ilikuwa ni kazi yetu tu kuvifata vile, na majaji tulikuwa wote. Kwa hiyo tulijumlisha marks na majaji tukakubaliana unanimously kwamba hao ndio walikuwa warembo.
Okay. Mshindi ana jukumu gani?
Kama nilivyosema, Miss Ustawi wa Jamii ni ngazi ya chini ambaye ataenda kushindana katika High Learning Institution hapo baadaye, ambayo ni kama mkoa katika mashindano ya Miss Tanzania. Kumbuka kuna mikoa, lakini kuna high learning institutions ambayo inajumuisha vyuo vikuu vyote ambavyo washindi moja kwa moja wanaingia kwenye mashindano ya Miss Tanzania. Kwa hiyo ni changamoto, ni challenge kwa Miss huyu aanze kufanya kazi za jamii. Mimi nipo kwa ushauri kwa yoyote, sio tu aliyeshinda, hata wale wote ambao hawakupata nafasi ya kupokea taji usiku huu wa leo, kushauriana, kufanya mambo ya kijamii, aanze kujitune sasa kwamba yeye ni balozi. Yeye ni balozi na aanze kuishi hivyo na aanze kupractice hivyo katika level hii ili aweze kufanikiwa mbele zaidi.
Okay. Kadri miaka inavyozidi kwenda, tunaona kabisa mashindano ya Miss Tanzania kama yana depreciate. Mashindano mengi ya urembo yanakuwa hayapati positive Comments kama ambavyo ilikuwa zamani, labda enzi zako 90 na ngapi, 90 na ngapi. What do you have to say about it?
Yeah, that's true, lakini hiyo kidogo ni changamoto ambayo naweza kusema iko kwa waandaaji wa shindano la Miss Tanzania. Waandaaji wa shindano la Miss Tanzania ni jukumu lao kuhakikisha kwamba sisi tulivyoshiriki tuliipa uzito mashindano haya. Wakati tunashiriki, nakumbuka Miss Tanzania ilikuwa watu wanatoka mikoani. Miss Tanzania ilikuwa inapata publicity ya waandishi wa habari, kila mtu sikio lake anataka kujua nani atakuwa Miss Tanzania. Kwa hiyo kuna tatizo limetokea katika, naweza nikasema kwa waandaaji. Ni muda sasa wajaribu kuangalia ni wapi wamejikwaa ili waweze kunusuru shindano hili, kwani shindano hili ni muhimu sana, linatoa mabalozi, limetoa wawakilishi wengi. Tuna mifano mingi sana, list ndefu ya Miss Tanzania ambao wanafanya kazi nzuri sana ya jamii, wanafanya kazi nzuri sana ya kuiwakilisha Tanzania na kuwa mfano na kioo cha jamii kwa vijana wengine ambao wanawaangalia na kuiga vitu vizuri vitakavyoweza kuwapa manufaa kwa taifa, manufaa kwa jamii na manufaa yao binafsi. Kwa hiyo nitoe wito kwa waandaaji wa Miss Tanzania waangalie hili shindano sio tu kama la kwao. Hili shindano ni kubwa la kitaifa, unakuwa balozi. Sisi tunakuwa mabalozi. Mimi sasa hivi ni mwanadiplomasia, nawakilisha Tanzania katika kazi za UNDP, katika kazi za Africa Union, katika kazi za Africa Forum ambayo inajumuisha marais waliomaliza muda wao wa uongozi wa Afrika, kuendelea kutatua changamoto zinazokumba bara la Afrika. Kwa hiyo tunaenda kufanya mambo makubwa sana. So waliangalia hili shindano kwa uzito wake ambao liko sio tu chini ya mikono yao, lakini liko kitaifa zaidi. Kwa hiyo wakiona labda au nguvu imepungua, watafute mtu wao, wanaweza kuwa bench, wataendelea kuwa wao ndio wamiliki wa shindano, kwa sababu kumbuka wana umiliki wa shindano. Lina Agency, kina Hashim Lundenga ana license ambayo ni yeye peke yake ndo anaandaa shindano hili kwa Tanzania, kumpeleka mshiriki katika mashindano ya dunia. Kwa hiyo anaweza kawa mshauri, wape watu wengine wenye nguvu. Sisi tupo kuona haya makosa tunayo, kwa sababu ukiwa nje unaona makosa, ukiwa ndani pengine huoni. Kwa hiyo watoe nafasi, watu wawape ushauri, waupokee, kila kitu kinabadilika. Miss Tanzania hii imeanza, ilifufuliwa mwaka 94. Haiwezekani utaratibu ule ule mliokuwa unatumia kuandaa muendelee kuandaa sasa hivi. Kila kitu kimebadilika, tunaona lazima tuendane na wakati. Kwa hiyo wakikubali hilo, mimi nadhani tutalinusuru shindano hili ambalo kweli kama unavyosema hali yake sio kama kipindi kile wakati sisi tunashiriki kwa kweli. Kwa hiyo
Yeah, ningependa kuuliza swali. Wewe unafuatilia mashindano, I'm pretty much sure unaangalia Miss Tanzania iliyopita, ile ya mwaka juzi. Kuna malalamishi ambayo Miss Tanzania wa sasa hivi Diana amesema kwamba alifanyiwa ndivyo sivyo kwenye mashindano ya Miss World. What do you have to say to her? Kuna chochote ambacho anaweza kukifanya ili apate anachokihitaji ama una kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Malalamiko gani ambayo ametoa?
Amesema kwamba alienda na idea yake na documentary yake ya Masai Dondosha Wembe, but then Miss Kenya akaiba idea yake akasema kwamba ni ya kwake. Kwa hiyo ikamsababisha Miss Kenya aingie kwenye top 5 Miss World, yeye akashindwa. Unaweza kumwambia nini?
Mimi nataka kumshauri asinungunike. Kama hiyo ilitokea, kwa sababu unajua wanasema no research no right to speak. Sija kuwa na uhakika wa kitu hicho kuweza kuprove kama ni kweli alifanya hivyo, lakini pia yeye ndo anasema kwamba hiyo ndo iliyomsababisha, lakini sidhani kama majaji walisema kwamba huyu tumempa top 5 kwa sababu ya project hii. Kumbuka kwamba mashindano ya dunia yanashirikisha nchi nyingi sana, zaidi ya 100. Na zaidi tu ya sifa za yule mshiriki wenyewe, kuna sifa nyingi pia za nchi unayowakilisha. Nakumbuka majaji wanakuja ile siku za mwisho. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana utaishia kulalamika kwamba kwa mfano mimi naweza kusema mbona mimi mwandishi wa habari walikuwa hawakuniita, sikwenda na mwandishi wa habari wangu kutoka Tanzania. Lakini aangalie amejifunza nini kwenye Miss World, amewakilisha nchi yake vizuri. Yes, that is good, you're already a winner. Haiwezekani nchi 100 kila mtu awe top 10, kila mtu awe top 5, kila mtu awe mshindi, haiwezekani. Tanzania sisi tunajisifia toka tumeanza mwaka 94, kila mwaka tunapeleka mshiriki. Being there, you're already a winner. That's what people should know. Sio kila nchi inafanikiwa kupeleka mwakilishi kila mwaka. Kwa mfano mimi nilivyoenda Miss Kenya alikuwa hayupo, wana skip. Lakini kikubwa ni uwakilishi wako na jinsi utakavyowakilisha Tanzania.
The rest is just a show. Haya sio kama mashindano ya ngumi, tutapigana round, tutapishana misuli na mwisho wa siku kweli itajulikana wewe umenishinda. Hapana. This is a grace, it's a beauty, it's about representation. It's about using this platform and opportunity to network with other countries and use that opportunity for the benefit of yourself and your community where you're representing and your country at large. And how you use it. Kumbuka unakuwa Miss Tanzania mwaka mmoja tu, but what you are after that is all that matters. Kwa hiyo yeye amewakilisha vizuri, kama aliwakilisha vizuri, aendelee sasa kufanya kazi ya jamii kwa sababu mwaka sasa unaenda kuisha soon, naye anamcrown Miss Tanzania mwingine. So she should let go of that and stop mourning. She should be thankful. Ameweza kuwa mshindi. Imagine kama wale washiriki walioshiriki naye nao wakisema wanalalamika ameshinda kwa sababu hivi, tusitafute sababu. She did represent herself well. The pageant is over. Miss World ameshapatikana. She should move on and do charity work and do social work for her benefit and the benefit of the people around her. And be a role model to the young ones.
Thank you for your time.
Thank you.